Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mwingine tena tutaenda kujifunza neno la Mungu. Tutaenda kurudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninaomba unifundishe. Amen. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo linasema mjue Yesu vizuri. Tunaenda kujifunza neno ambalo linasema mjue Yesu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unamjua Yesu kama nani kwenye maisha yako? Wewe unamjuaje Yesu? Bwana Yesu apewe sifa. Unamjuaje Yesu? Tutaenda kuangalia kwenye Biblia maneno kadha wa kadha ambayo yatatusaidia kwenda kwenye maombi na maombezi siku ya leo. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu aliyevaa mwili. Alipovaa mwili akaitwa mwana wa Mungu. Sawa? Yesu ni Mungu alikuwa amevaa, aliyekuja. Yesu, ile roho ya Yesu ni Mungu mwenyewe. Sawa? Ule mwili wa Yesu, yule Yesu anayeanza kutembea unayemuona kutoka Galilaya kwenda Bethania, Bethania kwenda Yerusalemu, yule aliyekuwa anatembea yule alikuwa anaitwa mwana wa Mungu. Manake ni Mungu, ni roho ambayo ni Mungu aliyevaa mwili. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Kwa kama Mungu ni roho, kama alivaa mwili sasa ndo akaja akaitwa mwana wa Mungu sasa. Kwa hiyo Mungu, unapomwona Yesu, unaposikia tunasema Yesu, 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 ni Mungu mwenyewe, ila alivaa mwili akaja akaitwa mwana wa Mungu. Kwenye Biblia Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hauwezi kupotea ukimwamini Yesu. Hakuna chochote kitakupoteza. Hakuna, hauwezi kupotea. Ukimjua Yesu vizuri, hauwezi kupotea kamwe kwenye maisha yako. Zitaibuka dhoruba, wataibuka watu, yataibuka maneno, lakini hayatakupoteza kwa jina la Yesu. Watakuja wa marafiki wa uongo, watakuja vitu vibaya, lakini hautapotea, hautaondoshwa, kwa kuwa Yesu alikuja ili usipotee. Yesu alikuja ili usipotee, katika jina la Yesu aliye hai. Mathayo 3:17, natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni yeye. Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe anamshuhudia kutoka mbinguni kwamba hiki kilichoko humu ndani ni mimi, kisikilizeni hicho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu, sikumbuka Mungu kwenye Biblia, kwenye Isaya anasema utukufu wangu sitompa mtu mwingine, si ndio? Kwa kama anasema tumsikilize Yesu, maanake utukufu wake amempa Yesu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Au unielewe vizuri, Mungu utukufu wake hashei na mtu mwingine. Kwa kama utukufu wake amempa Yesu, maanake Yesu ndo Mungu mwenyewe. Si unanielewa? Ndio maana kwenye hii Mathayo 3:17 anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye bidii sana kusoma kile Yesu alichokisema, kwa sababu ndo Mungu. Kwa leo hii watu wanafundisha mafundisho mengine, wewe mwenyewe hata kusoma vitabu vingine vya Mathayo vile, ile hamu hakuna. Shetani au adui hapendi watu wajue siri hii kwamba kila kilichosemwa pale ndio mwisho, ndio to the top. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanazungumzia, ukisoma vitabu vingine vinazungumza kile Yesu alichosema, wanashuhudia kile Yesu alichozungumza. Na Yesu alipoongea, maana yake yeye ndo mwisho, ndo kila kitu, ndo the top. Kwa unaposoma neno la Mungu, hakikisha kwanza umemaster kile Yesu alichokisema. Hakikisha umemaster kile Mungu alichokizungumza kupitia kinywa cha Yesu. Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Neno alifanyika mwili. Si unaona? Neno kufanyika mwili, huyo ndo Yesu mwenyewe, ndo Mungu mwenyewe. Ndio maana kwenye Biblia hutakuta Yesu amesema neno la Bwana likamjia. Kama vile Musa, kama vile sijui yake na nani. Hautakuta sehemu hiyo. Watu wanasema Yesu ni nabii. Yesu sio nabii. Yesu ni Mungu mwenyewe. Hakuna mahali popote kwenye Biblia utasikia kwamba neno la Mungu lilimjia Yesu akasema no. Yesu kile alichokuwa anakizungumza ndo Mungu mwenyewe alikuwa anasema. Ndio maana hakuna mahali popote ambapo unatakiwa uweke nyongeza upunguze. Kile kile ambacho Yesu alikuwa anakizungumza ndo Mungu alikuwa anazungumza. Ndio maana ya neno kwamba neno alifanyika mwili. Yesu apewe sifa. Kitu cha pili, Yesu ni mwokozi wa dunia, ni mwokozi wa maisha yako, ni mwokozi wa changamoto zako. Luka 19:10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Umepoteza nini kwenye maisha yako? Kimepotea kitu gani kwenye maisha yako? Umepoteza nini kwenye maisha yako? Je, ni roho yako? Kuna vitu vimeharibika, unateswa na adui, adui amekukamata, huoni raha ya kuishi, ukilala usingizi vitu vibaya vinakutokea. Umepoteza nini? Yesu amekuja kwa ajili yako akurejeshe tena upya, arejeshe uhai kwenye maisha yako, arejeshe uhai kwenye kazi yako, arejeshe uhai kwenye ndoa, arejeshe uhai kwa watoto. Katika jina la Yesu, pokea urejesho kwenye maisha yako, pokea urejesho kwenye kazi zako, pokea urejesho kwenye maisha yako, pokea kibali, pokea, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Yohana 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Mtu haji kwa Baba. Huwezi kwenda kwa Mungu aliye hai kama utapita kwa Yesu. Huwezi kumuona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kama hujapitia kwa Yesu. Never ever. Yesu ndiye njia. Asikudanganye mtu kwamba mtumishi fulani ndo atakupeleka kwa Mungu. No. Asikudanganye mtu fulani kwamba baba fulani ndo atakaye kuunganisha na Mungu. Never. Yesu peke yake. Sio nani, sio nani. Usimwabudu mtu, usimwabudu nani. Yesu peke yake ndiye atakaye kupeleka kwa Mungu. Ndiye njia tu ya kukupeleka kwa Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume 4:12 inasema, wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yesu tu. Wewe, Yesu peke yake ndio mwokozi wako. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu, asikudanganye. Waganga hawawezi kukuokoa, mizimu haiwezi kukuokoa, dawa haziwezi kukuokoa, chochote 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 hakiwezi. Wokovu ni mmoja tu. Ukitaka kuwa salama wewe na nyumba yako, mwamini Yesu. Wewe na kazi zako, mwamini Yesu. Yesu ndiye mwokozi wa maisha yako, ndiye mwokozi wa njia zako, ndiye mwokozi wa biashara zako. Yesu peke yake. Tatu, maisha na mafundisho ya Yesu. Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye Mathayo 5:7, Yesu ndiye ambaye anafundisha uhalisia wa maisha. Yesu ndiye anayetoa maana ya maisha ni kitu gani. Yesu ndiye anayesema kwamba heri wapole, heri wenye moyo safi. Yesu ndiye anayetoa maana, ndiye mwenye ramani ya maisha yako. Ukitaka kujua uishije, soma vitabu vya Mathayo 5 hadi 7, full stop. Ile ndo maisha yako halisi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekwisha kuleta ramani ya maisha yetu. Ukitaka kujua uishije hapa duniani, soma Mathayo 5, soma Mathayo 6, soma Mathayo 7. Hayo ndiyo maisha yako unayotakiwa kuishi hapa duniani. Full stop. Bwana Yesu apewe sifa. Marko 10:45, kwa maana mwanadamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yesu alikuja kwa ajili yako wewe. Yesu alikuja. Na wewe kama umemwamini Yesu, lazima uwe na tabia za Yesu. Acha kuwa mtu wa mbele mbele. Acha kuwa mtu ambaye unataka kujionyesha. Uwe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Ishi maisha kama Yesu. Uwe ni maisha ambayo ni ya upole, maisha ya unyenyekevu, Maisha ambayo ni ya kusikiza wengine, maisha ya kuwapenda wengine, maisha ya kuwajali wengine, maisha ya kuwatumikia wengine. Huo ndio moyo wa Mungu. Acha moyo wa uchoyo, acha moyo wa uchoyo ndani yako. Hakuna Mungu mchoyo, hakuna tabia. Tabia ya Yesu sio ya uchoyo. Tabia ya Yesu ni ya kujitoa kwa wengine, ni ya kutoa sadaka, ni ya kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine, ni ya kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya, haleluya. Luka 6:27-28 inasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema na ambao wanawachukia, wabarikini wale wanaowalaani, waombeeni wale wanaoonea ninyi, katika jina la Yesu Kristo. Acha usiwe mtu wa kulipa visasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu anapokuchukia, mtu ambaye anapokutendea mambo mabaya, mtu anapokutendea vitu vibaya, mwombee mema, mwambie Mungu hajui anachokitenda, lakini anza kuongea na ile roho iliyoko nyuma yake, zile madhabahu zinazomtumikisha ndizo uzitandike, ndizo uzipige, lakini mtu mwenyewe ongea na zile madhabahu zake, piga madhabahu zake zile, lakini mtu mwambie Mungu amrehemu. Bwana Yesu apewe sifa. 4, Yesu na upendo wake. Yesu ni upendo. Ukitaka kujua upendo ni kitu gani, lazima umsome Yesu, mjue. Asikudanganye mtu, si upendo ni hiki na nino. Upendo ni Yesu. Vile Yesu alivyoishi ndivyo ambavyo upendo unatakiwa uwe. Upendo ni kujitoa. Upendo ni kujikana. Unaacha vitu vyote kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni kujitoa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ambayo anazidi kunifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 5:8 anasema, lakini Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu alikufa kwa ajili yako. Lazima nawe jifunze kuwa na upendo ndani yako. Yesu alikufa, aliteswa kwa ajili yako. Jifunze kuwa na upendo. Yesu anakupenda sana. Yesu anakujali. Yesu anakuwazia mema. Yesu hapendi uteseke, hapendi uaibike, hapendi uendelee kuumia, hapendi uendelee kuchekwa. Yesu anakupenda, anakuwazia mema kila leo. Yohana 15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alikubali kuacha vyote kwa ajili yako. Yuko tayari kukusaidia leo. Yuko tayari kukutendea leo, kwa kuwa anakupenda, kwa kuwa anakujali. Usiumie, usikate tamaa, usife moyo, usivunjike, usivunjike moyo. Amini leo Yesu anakupenda. Amini leo Yesu anakupenda. Anaenda kukusaidia, anaenda kukutoa mizigo yako, anaenda kukutoa hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rafiki, usiumie, haijalishi unapita wapi. Yesu yupo kwa ajili yako. Mathayo 10:28-30. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, unaweza kuona? Unaweza kuona namna ambavyo Yesu anatupenda? Yuko tayari kutupumzisha mizigo yetu. Yupo tayari kutuweka huru. Yupo tayari kututetea. Tunapitia mambo mengi, tunapitia changamoto nyingi. Yesu yuko tayari kututendea. Yuko tayari. Haleluya! Anza kuamini, anza kumwadhimisha Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuwa uko tayari kutoa mizigo yangu leo. Uko tayari kutoa mizigo yangu leo. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakutukuza. Mwambie Mungu asante kwa kunitoa mizigo yangu leo, kwa kuniweka huru leo, kwa kunikomboa leo, kwa kunitakasa leo, kwa kunitendea leo. Mwambie Mungu asante. Haleluya. Yesu ni Mungu. Kitu cha tano, elewa kuwa Yesu ni Mungu. Yohana 10:30 Biblia inasema, mimi na Baba tu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tutaishia hapo kwa leo. Kesho tutaanzia hapo. Kesho tena jioni usiku tutaanzia hapo. Somo letu linasema mjue Yesu vizuri. Kwa nini mjue Yesu? Tumelishwa mambo mengi sana. Tunachokihitaji sana, tunamhitaji Yesu. Hatuhitaji tena mambo mengine. Tutakapomjua Yesu vizuri, maisha yetu yatabadilika.
Kila chochote cha kwetu Yesu atakiweka huru. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi shika moyo wako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimejua wewe ni nani, ninaomba uniweke huru, unifungue leo, unifungue leo, uniweke huru mbali na kila kifungo cha adui. Nifungue e Bwana, ninakukaribisha maisha yangu, tawala maisha yangu, niweke huru Bwana, nitendee miujiza leo, nikakuone kwa upya, nikauone mkono wako, nikazione baraka zako, ni katika jina lako Yesu, amen. Amen. Basi tutaanza maombi yetu, hivyo tutaenda hatua kwa hatua. Nitaomba utafuatisha kile nitakachokuwa nakisema kwa kila maombi, utaenda kumwona Mungu akikutendea. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Lakini kumbuka, Yesu anakupenda.